Kupigana na serikali nayo tuulize sisi, tumekuwa upinzani miaka mingi, si rahisi. Mimi ndio kwa mara ya kwanza niko kwa serikali. In fact, inachokesha zaidi kuwa katika serikali because unaona mambo mingi yanaanza kufanyika, heshima imerudi, ubakaji wa katiba umeisha, watoto wetu hawafi kiholela. Unaona tumepata nyadhifa tofauti tofauti. Leo nikikuwekea mkononi tu zile nyadhifa tumepata, ni heshima kubwa Rais William Ruto alitupa. Nyinyi mnatoka kwa serikali kutafuta serikali. Sisi tumepanua benchi yetu, tuambia songeni bwana. Wengine unakumbuka zamani mkiwa mnaenda nje na mko na pesa kidogo kama vijana, unaingia kwa taxi. Hiyo taxi kanakaa kadogo kama Vitz, lakini inashukisha watu kama matatu. Unaona, ndio huyo Guri ametoka, ndio huyo Hassan ametoka. Mumefinyana kwa hiyo taxi. Sisi tunasongeleana wengine, wale wenzetu waliotoka kutoka ODM ndani ya Pwani wanasema wao hawabanduki tena, hawatoki kwa serikali, watatafuta serikali ndani ya serikali. Wengine wanatoka kwa serikali kutafuta serikali. Hiyo katika lugha zetu za ki Mombasa tunazita hekaya za Kiabunuwasi. I am happy of the caution that you are presenting to the people about an inclusive government and being in government to defend government and in being in government to win government. Na sisi tunasema sisi hii serikali tunataka kila mtu awe ndani. Nataka Muchina ndani, nataka Faith awe ndani, Kuria awe ndani, Jimmy Kaindi awe ndani, watu wa Emurua Dikirr wawe ndani, watu wa Purko wawe ndani, watu wa Lokichoggio wawe ndani, watu wa huko North Horr wawe ndani, watu wa Kinango wawe ndani, pembe zote za Kenya ziwakilishwe. Na hiyo ndio ile heshima ambayo hii serikali imepatia kila mtu. Na mimi nataraji Ol Kalou will resoundingly give that statement of not only their endorsement of the development agenda of President William Ruto and the UDA government and the broad-based government, but also an endorsement that they continue to serve in this government, to protect it, and to continue to benefit equitably from the development agenda of this party. Kwa hayo mengi, nitaka kushukuru watu wote wamefika hapa. Nataka kushukuru vyombo vyetu vya habari. Mnaitwa vyombo vya habari, bado ni vyombo. Kwa nini mnaitwa? Wajua hiyo ni ya zamani. Wajua siku hizi lugha pia ina evolve. Vyombo zamani ilikuwa ni ile TV kubwa, chombo ni kama kuwa na sufuria. Siku hizi mko na viji gadget, sijui gadget zinaitwaje. Watu wa taasisi za habari na wengine. Unless there is any clarification, I think I will end there.